Sekta ya michezo kisiwani Zanzibar imepitia mabadiliko mbalimbali kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni, ikiwemo uhaba wa miundombinu ya michezo katika maeneo ya Unguja na Pemba.
Kabla ya miundombinu bwana, tulikuwa hatuna viwanja bora, kwa sababu mwanzo daraja la kwanza ulikuwa unacheza mpira, viwanja vimejaa majimbi, vimejaa matuta matuta, so tulikuwa hatuipati ile njia nzuri ama tuseme ule mpira mzuri ambao tunautarajia. Lakini sasa hivi timu zinacheza kwenye viwanja vizuri kama Mao, Amani na viwanja vingine ambavyo vina usati wenyewe tunasema zuri, ambalo mtu unaweza kucheza boli ukajifeel hasa kama unacheza mpira mzuri.
Kukosekana kwa miundombinu hiyo iliwaathiri kwa kiasi kikubwa vijana ambao walikuwa na ndoto ya kucheza soka la kulipwa nje ya Zanzibar.
Niathiri sana kwa sababu ndoto na malengo zilikufa muda, kwa sababu naenda kutumia nguvu nyingi, sina ninachokipata. Sawa, naenda kutumia nguvu nyingi, sina ninachokipata. Alafu vile vile katika pitch pia inatunyima uhuru, kwa sababu unapokuwa una dribble mpira hauendi vile unavyotakiwa, lakini sasa hivi watoto wanajimwaga.
Ingekuwa bado nipo kama zamani na sasa, ningepata mafanikio makubwa makubwa kubwa kama kina Mudasir, kama kina Fei.
Dr. Mwinyi kwa kutujengea viwanja, kwa sababu enzi tunacheza sisi huko nyuma ulikuwa viwanja kidogo. Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru naye Mwenyezi Mungu amjalie kumpa umri mrefu, atuongezee viwanja zaidi.
Hata nyumbani kwetu Prizi kuna kiwanja kikubwa ambacho sikutegemea kama kitatengenezwa kiwanja kizuri kama kile kujivunia. Nabidi najivunia juu ya ujio wa rais wetu mpendwa, rais ambaye anopenda vijana, anopenda soka, anopenda amani katika nchi. Nabidi katuletea vitu vingi katika sehemu ya sekta. Anahamasisha vijana, anahamasisha football, anahamasisha vijana ili kujikita katika sehemu ya sekta ya football kwa sababu ni sehemu ambayo ya ajira.
Kutokana na changamoto hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeonyesha dhamira yake ya dhati ya kuendelea kuimarisha miundombinu hiyo ya michezo visiwani humu.
Nashukuru sana kuona ilianza na shughuli ya uwanja wa Amani kutoka Amani Stadium hadi sasa tuna kitu tunaita New Amani Sports Complex. Lakini pia kama tunavyofahamu viwanja vyetu vya Mao Zedong vimeanza kufanyiwa matengenezo upya. Tuna viwanja vya Maisara navyo vimekuwa vimefanyiwa matengenezo na kuwa viwanja ambavyo mtu akipita anajua sasa kweli shughuli imekuwa ikifanyika. Lakini kama hilo halitoshi, pia kumekuwa na matengenezo makubwa katika uwanja wa Gombani kule kisiwani Pemba, lakini hali kadhalika kuna viwanja 17 vinakuja kwa ajili ya wilaya na mikoa ya Zanzibar nzima. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana na kwa kweli tunafurahia. Na sisi kwa upande wetu tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kutoa elimu kwa walimu, kutoa elimu kwa viongozi wa vilabu, lakini pia hali kadhalika kutoa elimu hata kwa waandishi wa habari za shughuli za michezo ili kuona kuwa mchezo wenyewe huu wa football, ili kuona kweli hili jambo linatangazwa, kweli dunia inaona. Lakini pia tushukuru, na mimi niseme ukweli kabisa, ule udhati na udhibiti kabisa, udhati kabisa kabisa wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi umeonekana na unatambulika. Dr. Mwinyi ametuheshimisha sisi wa michezo, hususan pia michezo mbalimbali, lakini sisi wa football tunasema kwa kweli tunatoa shukrani za dhati, tunamwombea afya njema, siha njema na utekelezaji wa majukumu yake vile ambavyo amekuwa akifanya, na Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi, kwa sababu ametuheshimisha, ametutambulisha, na kwa kweli juhudi zake zinatambulika, si hapa Zanzibar tu na Tanzania, lakini nataka niseme Afrika Mashariki hadi Afrika kwa ujumla. Tumekuwa wakati baada tu ya matengenezo ya uwanja wa Amani, tumekuwa tukipata maombi kutoka mashirikisho mbalimbali ya football au ya mchezo huu wa soka Afrika, kutokuona kuwa timu zao zinataka kuja kufanya au kuja kuchezea baadhi ya mechi zao hapa Zanzibar. Na baada ya marekebisho haya ambayo sasa hivi tumetoka katika lile jani la ambalo lilikuwa tunasema artificial, lakini sasa tunakwenda kwenye hybrid. Naamini kabisa kuwa uwanja wa Amani Zanzibar utakuwa ni moja kati ya viwanja ambavyo Vitatambulika si Afrika Mashariki tu, lakini Afrika kwa ujumla. Na kama tunavyofahamu ni moja kati ya viwanja ambavyo vitakuwemo katika michezo ya CHAN ambayo itafanyika mwezi wa 8 hapa Tanzania, kwa maana ya kuwa Tanzania, Afrika Mashariki, kwa maana ya kuwa Tanzania, Uganda na Kenya. Lakini pia hiyo kama haitoshi, tunafahamu na tunaelewa kuwa juhudi na kazi imeanza kufanyika ya ule uwanja mpya kabisa wa kisasa zaidi na mkubwa zaidi ambao mheshimiwa aliuahidi, ambao utajengwa badala ya Amani. Kwa hivyo hilo kazi nalo limefanyika, ardhi imeshapatikana, mkandarasi ndio yumo kazini kuona kuwa mambo yanakwenda kwa uzuri. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na tuko tunapongeza miaka 4 wanavyosema vijana, 4 imekuwa kama 40.
Tulikuwa tunalilia viwanja vizuri, Amani Stadium katengeneza tena. Tumelilia viwanja Mao Zedong katengeneza tena. Tumelilia viwanja katutengenezea kila sehemu na kila mkoa bado anaendelea kutengeneza viwanja vizuri kuhakikisha kwamba vijana wake wa Kizanzibari tunapata fursa kucheza football na kuweza kutimiza ile ndoto yetu, kufika malengo yetu, kucheza soka la kulipwa ama kufundisha soka la kulipwa, kwa sababu lengo kubwa, huwezi kutengeneza nyumba kama hujapata kutengeneza ukuta au kutengeneza msingi. Inabidi msingi kauanza vizuri na kautengeneza vizuri, na sasa hivi kilichobakia ni sisi vijana tu kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Daktari Mwinyi.